Ndugu zangu, nilipokuwa nakuja nilidhani natoka nilipofikia kuingia ofisini. Sasa nikaambiwa subiri, kuna utaratibu. Kumbe utaratibu ndio huu. Jipigieni makofi kwa kweli. Hakika mmenipa nguvu kubwa sana kwamba naingia Arusha na wananchi wa Arusha mko tayari kunipa ushirikiano. Mungu awabariki sana. La kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa alionayo ya kuendelea kuniamini na kuona kwamba inafaa nimwakilishe katika mkoa wa Arusha. Namshukuru sana. Nataka nimhakikishie imani alionayo kwangu sitomwangusha. Nataka nimhakikishie matarajio alionayo kwangu kwa mkoa wa Arusha yatatimia. Tutasukuma shughuli zote za maendeleo zilizopangwa katika mkoa wa Arusha. Ndugu zangu, nimefurahi kuja Arusha. Kwanza ni mkuu wa mkoa mpya kwa makaratasi. Leo mimi mpya kwa uteuzi. Tunakubaliana hapo? Mimi ni mkoa mpya kwa uteuzi. Mlimsikia Mheshimiwa Rais ana imani kubwa kunileta Arusha kwa sababu nimeshafanya kazi katika mikoa mitano, huu wa sita. Nilianza ukuu wa mkoa Kilimanjaro. Mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa wakuu wa mikoa hii mitatu. Hapa alikuwepo Kijiko, Manyara alikuwepo Mungu amrehemu Bendera. Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro tukishughulikia swala la udhibiti wa utoroshaji wa madini. Ndio tulipokuja na wazo la ujenzi wa mgodi ule pale wa Mererani uzungushiwe. Ilianzia kwenye kamati za ulinzi na usalama wa mikoa hii mitatu. Hatutaji popote, lakini tulitimiza majukumu yetu. Nilipotoka Kilimanjaro nilienda Mbeya, jiji la Mbeya. Nilifanya kazi nzuri. Nilihamishiwa Katavi. Nilipotoka Katavi, alipoingia Dr. Samia, nikawa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimekaa miaka 2.5. Baadaye nikapelekwa jiji la Mwanza. Mikoa mingapi hiyo? Mitano. Na leo nakuja mkoa sita, jiji la Arusha. Mpaka hapo mna mashaka na mimi? CV imenenepa eh? Imenona.
Na waziri wa maji naibu.
Kwa hiyo nakuja Arusha nikiijua vizuri kwa mambo makubwa mawili. Kwanza, nilikuwa naibu waziri wa maji. Mimi ndio niliyesimamia, nilijibu maswali kuhusu kuleta maji katika jiji la Arusha nikiwa naibu waziri wa maji. Ndio niliyeenda kukagua kile chanzo cha maji na mradi mkubwa unaotekelezwa na ujua nikitokea naibu waziri wa maji.
Lakini nishakuwa mweka hazina wa Chama cha Mapinduzi na juzi juzi nilikuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na ziara za mwisho mwisho nilikuja Arusha. Kwa hiyo nimekaa ukatibu mwenezi kwa mwaka mmoja na miezi 4. Mmemsikia mwenyekiti, kazi kubwa tuliyoifanya katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimetoka huko nimekuja serikalini. Nataka niwaombe, Arusha ni mkoa mzuri wa kimkakati, mkoa wa utalii. Lengo la serikali kuanzia rais wetu ni kukuza utalii. Nataka niwahakikishie wadau wote wa utalii na wananchi wanufaika wa wageni wa utalii, nitahakikisha kwa maarifa nilionao na uzoefu, mkoa wa Arusha utaendelea kuwa kinara katika utalii. Mkoa huu ni makao makuu ya Afrika Mashariki. Lazima uendeleze heshima hiyo ya kuwa mkoa wa makao makuu ya Afrika Mashariki. Lakini pia mkoa huu unasifika kwa kilimo cha maua na mboga mboga. Tutahakikisha tunashirikiana na TAA, akina Jacqueline na wadau wengine wote kuhakikisha azma na malengo hayo yanaendelea katika mkoa wa Arusha. Leo mkoa huu umepata bahati ya kuwa katika maandalizi ya ujenzi wa viwanja vya AFCON. Uongo kweli? Mimi niseme nisiseme? Mimi ni mdau wa michezo. Mimi ni mdau wa michezo. Nilipoenda Mwanza niliwakuta wana timu ya Pamba imekaa miaka 20 hawajawahi kuwa na timu ya ligi kuu. Siku ya kwanza nilipofika nikawaambia mkoa wa Mwanza utapata timu ya ligi kuu, nikaipandisha Pamba kuwa timu ya ligi kuu. Inasikitisha, Arusha pamoja na utalii na mambo mengine, na tunaenda kujenga uwanja wa AFCON na mna viwanja vizuri, lakini hamna timu hata moja ya ligi kuu. Uongo kweli? Kuna kitu kinaitwa sport tourism. Sport tourism, yaani pamoja na utalii wote, lakini kuna utalii wa michezo. Mtakuwa na uwanja wa AFCON usiokuwa hata na timu ya ligi kuu. Mna uwanja ule pale mzuri, hamna timu hata ya ligi kuu. Lazima tuwe na utalii wa michezo. Kukiwa na timu ya ligi kuu hapa, tutachangamsha mkoa huu. Akina mama ntilie watalisha watu, boda boda watafaidika, wenye mahoteli watafaidika, watakuja Arusha mbali ya utalii huo, lakini pia tukiwa na timu. Kwa hiyo mimi ni mwanamichezo, nitaona aibu sana Arusha ambapo Makalla yupo hamna michezo. Mmenielewa?
Nimekuelewa.
Hamna timu ya ligi kuu hapa. Matokeo yake ndo zile timu zingine zinapanga ratiba kuja kucheza hapa kwenye uwanja wenu kwa sababu hamna timu ya ligi kuu. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini ili tufanikiwe mambo mengi ya maendeleo, kikubwa ni amani na utulivu. Amani na utulivu. Niwaombe wana Arusha, nchi yetu sote, palipo na maendeleo pana amani na utulivu. Ili tufanye shughuli mbalimbali za maendeleo, pawepo amani na utulivu. Niwaombe Mbali ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, amani inaanza na wewe. Niwaombe tuupe mkoa wetu heshima hiyo kubwa. Tutaendelea kupata watalii wengi endapo mkoa huu utaendelea kutajwa katika mikoa yenye amani na utulivu. Tutaendelea kupiga hatua kubwa ya maendeleo tukiwa na amani na utulivu. Niwaombe sana tuilinde amani hiyo. Najua tuko katika mwaka wa uchaguzi. Lengo la serikali ni kuhakikisha usalama wa vyama vya siasa kufanya siasa kwa amani, lakini pia kuhakikisha wananchi wetu wanapata haki ya kikatiba ya kuchagua viongozi. Nataka niwahakikishie tutailinda amani, tutailinda nchi yetu kwa wivu mkubwa, lakini niwahakikishie mtapiga kura kwa amani na utulivu. Kampeni zitaendelea kunadi sera ya vyama vya siasa, na bahati nzuri nimefurahi mmenionyesha umoja, hata vyama vya upinzani wamekuja kunipokea. Nashukuru sana viongozi hawa, viongozi wa dini, tuendelee kushirikiana kuhakikisha Arusha yetu tunafanya uchaguzi kwa amani. Mwisho, mimi sikuja kutengua torati, nimekuja kuitimiliza. Nitaendeleza mazuri yote yaliyofanywa na watangulizi wangu wote katika mkoa huu. Waliyafanya kwa nia njema, waliyafanya katika mipango ya serikali. Hakuna serikali mbili, serikali ni moja, tutatofautiana staili tu ya kufanya kazi. Mimi nachukia uzembe, nachukia. Mimi ni mtu wa saiti, nitawafuata mlipo, nitawafuata mlipo. Wale wanaodhani kuja kwa hapa kwa mkuu wa mkoa mara kwa mara ukanikuta ofisini, na wasikitikia sana. Mimi napenda kufanya kazi na wananchi huko mlipo, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, madasi. Mwelekeo wetu sisi wananchi ndio mabosi wetu. Tunataka kuwasikiliza wananchi, tunataka kutatua kero za wananchi walipo. Mimi kwa uzoefu wa mikoa mitano, ukiniambia kuna bango ukaja ukamwonyesha Mheshimiwa Rais, waziri, mkuu wa mkoa, mabango mengi kero zake ni kwenye kijiji, kwenye kata, kwenye halmashauri. Kwa hiyo nitabanana nao huko huko, tushughulike na matatizo ya wananchi, tuwapunguzie safari ya kujazana hapa kwa mkuu wa mkoa. Hilo mtaliona hivi karibuni, na kwa mara ya kwanza kule kulikokuwa hakuendi sana viongozi, nitaanzia huko huko, naanza na Ngorongoro huko huko, nitaanza huko na kuja mpaka taweka utaratibu mzuri wa kushughulika na kero za wananchi. Niwahakikishie kwamba katika uongozi wangu naamini tukishirikiana hakuna kero itatushinda, na raha ya wananchi ni kusikilizwa. Ukiona unaenda hapo wanapiga kelele, nilienda hapa Anatoa povu lake kwa sababu amesumbuliwa sana. Hayo katika mkoa wangu sitaki. Kuanzia kijijini watatue kero, kwenye kata watatue kero, kwenye halmashauri watatue kero, na yale makubwa ndio yamfuate mkuu wa mkoa, na likitushinda tutawapa mawaziri. Lakini wananchi wanapenda kusikilizwa, wananchi wanapenda kuona viongozi wao wanawajali. Maana unaweza ukafika kaambiwa yule haingiliki. Ukishakuwa uingiliki, wakati mimi nimeletwa hapa, maana yake sitoshi. Kila mwananchi ana haki ya kumuona mkuu wake wa mkoa, ana haki ya kumuona mkuu wake wa wilaya. Kwa hiyo tajitahidi tuwe viongozi tunaoweza kufikika. Ndugu zangu, niwashukuru sana, niwashukuru sana vikundi vya burudani mliotumbuiza na zawadi zenu, na nyie nitawapa. Achena sana nyie nimewaona. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana viongozi wa chama kiongozwa na mwenyekiti, na kesho na ratiba kwenye chama.
Karibu sana.
Tuje tuongee mambo mbalimbali kwa muda mzuri kabisa kwenye chama chetu.